Chepalungu, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione Mungu ni mwema na kila wakati. Yangu yatakuwa machache kabisa. La kwanza niwapongeze sana. Mambo kama haya ni mageni kule kwetu. Mara nyingi watu husifu na kusherekea maisha ya mtu wakati amepumzika. Lakini nyinyi jamii ya Kipsigis mmenifundisha jambo kwamba mtu anafaa asherekewe wakati yuko hai. Na kwa hilo mimi nimewavulia kofia, na mimi pia nimeshukuru, na nikitoka hapa hata mimi mzazi yangu yule mmoja amebakia, nitaalika huyu Aaron Cheruiyot, nitaalika Faruk wakuje tusherekee maisha ya mama yangu pia na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Langu la pili nishukuru kwa kutupatia marafiki. Huyu kijana anaitwa Aaron Cheruiyot, rafiki yetu Faruk Kibet, mjumbe wa eneo hili, mama kaunti wa hii eneo hii Linet Toto, na seneta wakili mwenzangu. Mmetupatia watu wazuri, wametembea paka kule Taveta. Mmesikia mimi ni mbunge wa kutoka kule Taveta, lakini ujuzi wamekuja wakachangia na wakasimama na mama zangu. Na mama ambaye yuko hapa, mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge akipanga ile siku ya Women Empowerment, hata mimi nitawaletea pesa za kutoka Taita Taveta. Bwana Yesu asifiwe. Langu la mwisho, na hili nataka niliongee na uchungu sana. Mimi natoka kule Taveta. Sisi kule Taveta tulibaguliwa kwa miaka mingi wakati wale wenzetu walikuwa kwa uongozi. Tulikuwa hatuoni mabarabara, tulikuwa hatuoni soko, tulikuwa hatuoni mashule, lakini Mungu anaona. Ndani ya uongozi wa William Samoei Ruto barabara zinatengenezwa Taveta. Ndani ya uongozi wa William Samoei Ruto mashule yanatengenezwa Taveta. Ndani ya uongozi wa William Samoei Ruto masoko yanatengenezwa Taveta. So mimi nilikuwa nauliza, saa zingine naangaliaga Yama TV, hata nimeona Citizen TV hapa mbele yangu, najaribu kuwauliza William Ruto amefanya kosa gani? Kuteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500 ni dhambi? Kualika kwa kuajiri walimu 76,000 ndani ya miaka 2 ni kosa? Kuteremsha bei ya mafuta ni kosa? Kuteremsha bei ya unga ni kosa? Hawa watu wa Citizen TV, wakati SHA ilikuwa haifanyi, kila siku walikuwa kwa TV wanasema SHA haifanyi. Sasa hii SHA inafanya. Tulikuwa tunatarajia watakuja washike ushuhuda wa kina mama, waambie wa Kenya SHA inabadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka niwaombe ndugu zangu, wakimpiga William Ruto nyinyi mtunzeni. Sisi kule kwetu tunasemaga neno moja, wakimdelete sisi tunamdownload. Kama hawa hawamtaki, sisi tunataka William Ruto. Na Taita Taveta tumesema tamu ni mbili, mwenye wivu na ajinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi watu wa Chepalungu mtatuachilia? Nyinyi mtashikilia mtoto wenu? Huyu mtoto ambaye anashika kila kabila. Hebu angalia saa hizi mpaka Nyanza imetulia, iko kwa serikali. Huyo ndio anampiga vita kwa sababu hawataki wengine wapate. Sisi tumesema tutashika William Ruto, wakitaka waende juu, wakitaka waende left, lakini William Ruto ni two term. Hapa Chepalungu mnasema aje? Mnasema ni two term. Mwenyezi Mungu awabariki, awatendee mema, na mimi nasimama na mzee na shilingi 50,000.
Huyu muungwana anatosha, atoshi? Aende asalimiane Taveta, eh? Wacha nimuite.